Hello.
Hello, this is Homeboyz Radio. Are we speaking to Leon?
Sorry?
This is Homeboyz Radio.
Sorry?
I'm saying this is Homeboyz Radio.
Yes.
Are we speaking to Leon?
Kabisa.
Leon ni aje?
Niko fiti, niko fiti Keri.
Uko hapa hivi na Lotan pia?
Oya Leon.
Nakusikia.
Unasemaje leo?
Sorry?
Unasemaje?
Niko fiti.
Uko BA eh?
Nilikuwa nimetuma text hapo.
Milioni message yako imenichachisha dead. Unasema ulikuwa una date two dem for over 2 years.
Tulikuwa tumedate na yeye. Alafu ika happen tu maneno hivyo.
No, no, no. Hapa Boys Club.
Like,
Sikiza Leon. Hapa Boys Club. Au semi semi maneno. Ni nini ilifanyika?
Tuambie tu ukweli yote.
Okay, happened to find some kinda incriminating text kwa simu yake.
What do you mean incriminating?
Alikuwa na cheat on you?
Lakini haikuwa deep hivyo. So mi nikaona nilipata tu walikuwa na chat na msee.
Ilikuwa kichwa tu.
So nikapata kinda incriminating kidogo. So mi nikakatch kidogo, nikaamua ku like kuweka hold kidogo ni think about it.
Pole.
So like ali this year kidogo we talked with her na mambo ikakuwa fit, but juu ya kwa corona mi sikuwa fit like financially, kabisa na kako ilikuwa kameenda chini.
Aha.
So like yes, like so sikuingiana na yeye sana.
Ngoja, ngoja Leon. So mlikuwa mna date na udem for 2 years.
We had dated like 2 years and we were good.
Hiyo message ulipata ilikuwa inasema nini?
Ni nini ilikuwa criminal hapo?
Oh, nilipata text wa mse alikuwa amempeleka out, things like that. So like na, but we talked about it.
Walikuwa wamepiga mechi ama?
Yeah?
Walipiga mechi?
Hapana, hapana.
Unajuaje?
Unajuaje?
Hapana. Ati?
Unajuaje?
Unajuaje?
Ati?
Wewe unajuaje hamkupiga mechi? Hawakupiga mechi.
Najua juu nikaa hizo text ikawa alikuwa tu anapelekwa mahali hata afu anarudishwa kwake.
Alipelekwa akarudishwa.
Akarudishwa kwake.
Juu nilipata text ikisema like akichukuliwa mahali nipate place fulani hivyo nitakurudisha, like, things like that.
Oh, okay. Wewe unaona after hiyo walienda tu, kila mtu alienda home.
But earlier this year alinitafuta na we talk, yeye mwenyewe akanitafuta. We talked and we vibed, but sasa mi sikuwa in a good state ya kumu like to keep her. You understand?
Haungeweza kudate juu haukuwa na kakitu.
Exactly. Unajua hiyo insecurity ya mfuko kidogo. But she's a good girl and I feel she's the right one for me. 'Cause I know her vitu za ndani na yeye ananijua. Unaelewa?
Okay.
Lakini mimi hapa hivi mashini yangu ya Kanairo hapo hivi imeleta manini maalert za danger. Kwa hiyo story yenye umenishow. Like how sure are you that if you get back, how sure are you that if you get back together with her hatarudia hiyo kitu alifanya?
Okay, unajua kuna venye una feeling dem pia anakupa, na hiyo time nikimkelelesha she was like so sorry, like akajaribu kuexplain nothing happened. Lakini mi nikaamua kuihold kidogo. So na venye na hizo text venye hizo text nilipiga screenshot kwa simu yake ikajitumia, so nilizisoma nikaona like nothing big ilikuwa ina happen na yeye na huyo msee. Huyo msee alikuwa ajaribu kumkatia, but dem alikuwa tu haku get in sana yeye.
Oh, so uboy tu alikuwa anatry kumkatia.
So I wanted you guys, so sahi like I'm good na I feel nilikuwa jaribu kumuongelesha na alikuwa anasema like sahi like nikaa like anataka like sijui anataka nimbembeleze sana ama ni nini. But nilikuwa naongea naye akasema sahi ako in something peaceful, like hakuwa anataka kuingia in hiyo stuff. Ndio alikuwa ananiambia alipata stress sana after nimemuacha.
So hataki relationship ingine.
Yeah, hivyo ndo alikuwa asema, but mi najua deep down najua ananipenda na mimi namfeel.
So alafu niulize. So huyu dem sasa uko sure ana boy mwingine?
Hata ako na yeye, mi niko sure kuna haja date sababu earlier this year tulikuwa tumebonga na yeye. But sasa mi ni sikumwambia simtaki ama nini, nilimwambia sawa tukabonga bonga, but I just kind of went silent on her. But of late I've been trying to speak to her, mwambia we can build it again and start.
Okay. Yeah.
But sijui mbona haifeel hivyo, but you know, kuna anaifeel but haifiki penye mimi mwenyewe nataka. 'Cause right now I feel I'm good and I'm ready to take her like to take it more further.
Okay, alafu we na ude mlikuwa mshapiga mechi?
Kabisa.
Nice one.
Kabisa.
Kabisa inamaanisha nini?
Miaka mbili, miaka 2 wewe.
Ban.
Miaka 2 watu ngoja bana.
Na Kenya najua ni ati anatambua mechi yangu.
Umesema kijana.
Kenya najua ni ati anatambua mechi yangu.
Uko hapo hapo uko 100% sure.
Ah, hapo niko 100% sure.
Lakini mbona alikuwa anyway.
Anyway, haina shida, wacha sisi tusiongee sana tio tunachoma.
Sitaki uniambie useme mimi ni mbaya.
Haya, wacha tupigie Susan.
Okay. Aha.
Wewe usikate simu.
Sawa sawa.
Hello?
Hello, this is Homeboyz Radio. Are we speaking to Susan?
This is who?
Homeboyz Radio.
Uh-huh.
Are we speaking to Susan?
Yeah.
Susan, you're on a show called The Boys Club. On this phone call, uko na Kerry na Lotan.
Ni aje Susan?
Poa.
Uko fiti eh?
Niko poa.
Mbona una sound kama umeboeka bana?
Ama umeshtuka?
Bado sielewi naongea na nani?
No, inasema hii ni Homeboyz Radio. Mimi naitwa
Homeboyz Radio.
Yes.
Mbona mmenipigia?
Ai, si tuko na surprise yako Susan bana.
Ban.
Mbona umestuka?
Like, niliapia aje kwa rada yenu?
Today is your day.
Buda nakwambia si rada yetu, rada yetu iko kila mahali bana.
So what is the issue or what is going on?
So the issue, hata hakuna issue Susan.
Why am I on air, number one?
Si issue.
Sisi hatuna hata pressure na wewe. Sisi tuko na message tunataka tu kukufikishia. Hiyo ama hiyo ni makosa pia.
Kutoka kwa nani?
Sasa hii message si nikusomee kwanza alafu nikwambie imetoka kwa nani. Haya, so ni aje Boys Club? So inaanza hivyo. Please say a very big hi and hello to the love of my life. Her name is Susan. Namba yake inaisha na 603. She's so special. She's an amazing individual. Every time I have an opportunity to have a discussion or hang out with her, she reminds me that everything is possible. In addition to all that, I miss the days when we would go for bike riding together.
Aw. Ai.
And I honestly cannot wait to see her the next time I get a chance to. Boys Club, nifikishieni hiyo salamu.
Susan.
Nani ametuma hiyo salamu?
Eh?
Ati?
Nani ametuma hizo salamu?
Hajasign, ameweka tu hapo hivyo love heart. Amesema Susan will know.
Thank you for the message.
Ukimention bike riding.
Oh, hiyo ndio highlight.
I think so.
I think hiyo ndio one of the highlights.
Yeah.
Ah, okay.
So Susan, ati okay.
Susan, ngoja. Kwa nini uko disappointed bana?
Vile hii message mazee yani imesema with love.
Yeah? We Susan.
Hey, Suzy.
We Susan, unanisikia? Susan.
Unajua jambo la kushangaza ni ati anasema ananimiss. Kama ni the love of my life tunafaa kuwa naye hapa.
Sasa hiyo ni nyinyi mlikosana.
Kwani
Sasa sisi tunaleta watu pamoja bana Susan.
we hatuwezi jua labda hata
Thank you so much for the message. Please, if you're able to reach him or her, ask them to contact.
Wait, what? Ask them to what?
Ask them to what?
Please ask them to contact me directly. But that was so, so thoughtful.
To stop going through the corners.
That was so thoughtful.
Sorry?
Susan.
Yes?
We ni kama unajua ni nani?
Nikiwaambia ninamjua nitakuwa na wadanganyi.
Tukikwambia mimi sinataka kukwambia ni nani?
Hey.
Eh?
Kusema ukweli Ambia namjua nitakuwa nawadanganya.
Aki,
Kwa hivyo hujui ni nani?
Aki.
Si boyfriend yako?
Niambie tu kweli ni nani?
Ni boyfriend yako?
Kwa sababu hii message bana imetumwa na zile emoji za mapenzi zote maze. Ma love heart, makeki.
Eh?
Kama ni boyfriend yangu, ananimiss tukiwa naye hapa.
No, si uko shughuli bana.
Bana.
Kwani mtu hawezi kukumiss ukiwa shughuli? Si unasahau nikaa unakula uko kwa dining hall. Yeah? Susan.
Sijui mko na mpango gani? Lakini haitafaulu.
No, si cha mpango.
Si mpango. Ni salamu
hata atupitishi hapo, hatuitishi pin ya simu, hatuitishi yoyote.
Aki. Ni salamu tunataka kufikisha.
Sisi ni salamu tu.
Salamu ya mapenzi.
Nimesalimika, nimesalimika.
Umesamilika?
Nimesalimika.
Nikuulize.
Mwambie aje nyumbani mapema.
Kati akuje home.
Ati akuje nyumbani mapema.
Kwani
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Abu piga.
Wewe, We.
Haezi niacha hivyo.
Hey, Leon.
Yeah.
Bana.
Ni mkali.
Bana.
Unapitiaga hii yote?
Ni mkali lakini kwa na yeye anakuwa mwizi.
Please enter your complete PIN number.
Ama apendangi kuongelesha maboi wengine.
Anashtuka kujisikia homeboy.
I don't think she's pick up.
No, let's keep trying, bro.
Anafikiria tuko idle.
It's all the best yake.
Yeah, man. Wala udem anaangalia tu simu ikilia hivi.
Anakula. Kata upige mpaka simu ishe charge.
The number is not answering. Please enter the
Hapana, hatuwezi tupigisha pi hivyo.
Ni ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho.
Please enter your complete PIN number. No card number has been entered. The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press.
Oye, Leon. Oye, Leon.
Demu yako amekataa kutuongelesha bana.
Yes.
Man, abu niambie.
Uh-huh.
So the last time uliongea na huyu dem ni when?
I thought we had talked on Sunday.
On Sunday.
Yeah, I talked to her.
Na sasa Sunday alikuambiaje?
Tulikuwa tunaongea tu because I told her my intention that I've been trying to show how much I'm willing to get her back. So I've been trying to kumuongelesha like kumuongelesha frequently ndo I ease her heart.
Do you know where she stays?
Sorry?
Do you know where she lives?
Yeah.
Mi niko na proposal.
Usiende?
Ah.
Oh.
Sikia proposal yangu.
Okay.
Nunua maua. Alafu leo nataka ushow up kwa doorstep yake. Alafu the first thing unamwambia, umwambie nimekuja home mapema. Kwa sababu si hapa hivi amesema tumwambie akuje home mapema.
Yeah.
Umwambie ni wewe ulikuwa unamsurprise on radio.
Okay.
Na ulikuwa yani uko tayari ya kustand by her side.
Okay.
And just to tell the whole world that wewe kama Leon unapenda Susan. Na umwambie umemchagua.
Okay.
Alafu kesho utupigie ripoti utuambie kuliendaje.
Okay.
Nikiangalia weather forecast nikaa kutanyesha leo.
Kweli kweli.
So wewe cheza kaa wewe bro.
Na usiteleze ndugu yangu, usiteleze, usiteleze.
Hai.
I will try.
Haya, wazi bro.
Haya basi.
Thanks bana.
Okay.
Haya, easy man.
Haya.
Ngori niende huko akutane na boys mwingine.
Mi naona kuna mninja hapa.
Walai.
Hapa iko mninja hapa.
Wapate kumbe dem alikuwa na kamwiste.
Na huu mninja ako hapo kando yake.
Au wi. Wakikula lunch.
Wakikula lunch.
Au wi. Kesho tutajua ripoti.